Salis ni wazalishaji na wasambazaji wa mafuta mwali ya nazi yanayofaa kwa watu wazima na watoto wachanga kwa matumizi mbalimbali kama vile kupaka kwenye ngozi na nywele. Yanapatikana kwenye maduka mbalimbali jijini Dar es Salaam na kote nchini katika ujazo tofauti kwa bei nafuu na rahisi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0659 195 577 au 0743 673 057. Salis Virgin Coconut Oil kwa afya bora ya mwili wako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, katika kipindi chako maridhawa, kipindi cha Street Dawa, tunakutana tena katika kipindi chako bora, na hii leo tupo Msata. Hapa ni Msata, na kama unavyoona nyuma yangu ni magari yakiwa yanatokea Dar es Salaam kupitia njia ya Bagamoyo, na huku yakielekea Tanga, huku pembeni unaelekea Chalinze. Kama ilivyo ada, hukujuza swali la kipindi na kisha tunaenda kuangalia, je, wakazi wa Msata, Waislamu wa Msata wanalijua? Na swali letu la leo linasema hivi: salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu la asri ina adhana ngapi? Narudia tena kwa faida yako mtazamaji wangu, salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu la asri ina adhana ngapi? Jibu lake, adhuhuri ina adhana moja, alasiri ina adhana moja. Kwa anachotakiwa kujibu kwamba salatu al-asri adhana yake ni moja, na kwa kujibu hivyo atajipatia zawadi nono kabisa. Ongozana nami mtangazaji wako Ismail Muhammad. Hizi ni barabara, unatakiwa kuwa makini. Asalamu alaikum. Vipi hali? Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Vipi hali?
Nzuri tu.
Kwema?
Kwema.
Tugeuke huku mzee wangu. Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani mzee wangu?
Ah, bwana mimi niachie bwana. Niache nende na shughuli zangu bwana.
Kidogo tunafaidishana mambo ya dini. Ni maswali ya dini. Vipi hali lakini?
Niache nzuri tu bwana.
Kwema?
Kwema.
Za hapa Msata.
Salama tu.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Shebu Abdalla Mngwali. Shebu Abdalla Mngwali, mbona nakwambia basi?
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa tunapeana elimu. Sawa mzee wangu?
Ah, niache nile zangu. Dini hainiruhusu kuchukua zawadi.
Dini haikuruhusu kuchukua zawadi.
Yeah.
Mpenzi mtazamaji, mzee wetu anasema dini haimruhusu kuchukua zawadi, basi haupati zawadi, unawafaidisha tu.
Okay.
Haya, swali letu la leo linasema hivi: salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asri ina adhana ngapi?
Vipi? Nne. Nne.
Mzee wetu anasema salatu al-asri ina adhana ngapi?
Azana moja marakaa nne.
Adhana moja.
Rakaa nne.
Swala gani?
Swala la asiri.
Geuka sasa mzee wangu, unaona kumbe vitu unavyo. Mashallah, takbir.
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 Mzee wangu, takbir.
Takbir.
Toa sauti, wanakuangalia huku. Umepata kwanza, umepata. Takbir.
Takbir.
Ukiambiwa takbir unasema Allahu Akbar, sawa? Simama sasa mzee wangu bana. Bana, mambo gani hayo? Umepata sasa.
Sasa
Sasa mimi nakupa zawadi. Sawa sawa mzee wangu.
sawa.
Wewe umeniambia Waislamu waruhusu kuchukua zawadi.
Ndio.
Sasa mbona unasubiri zawadi?
Ah, mimi naenda zangu ku.
Si kweli bwana. Sasa zawadi ya kwanza. Zawadi
Ya kwanza.
chukua hii. Soma hapo juu imeandikwaje?
Kishki. Nuru ya dini yako.
Kishki TV Nuru.
Ya dini yako.
Fungua ndani uone kuna nini. Fungua ndani mzee wangu, fungua.
Na 5,000.
Mna 5,000.
Eh.
Ulikuwa na ratiba naye?
Ah, sina ratiba nayo.
Haya, chukua zawadi ya pili. Fungua uone kuna nini. Fungua, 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 toa bana. Nini hiyo?
Coconut oil, mafuta ya nazi.
Mafuta ya nazi. Sasa haya, hizi zawadi zote bado hazijaisha, ujue zawadi kwa swali moja tu. Ndio ujue mdhamini wetu wa kipindi Salis Virgin Coconut Oil anakupenda. Sawa sawa.
Sawa sawa.
Chukua ya tatu hii. Fungua na yenyewe. Lete nikusaidie. Umeona Mungu anavyomruzuku mtu, ulikuwa unakataa wewe unaenda, oh, zawadi hairuhusiwi. Oh.
T-shirt bwana.
Toto uone imeandikwaje. Fanya hivi, shika hivi. Shika hivi tuone. Imeandikwaje?
Maswala mtaani.
Maswali.
Mtaani.
Chukua na hii ni zawadi yako. Mpenzi mtazamaji, kiukweli wakazi wa Msata wamepata bahati pekee kabisa kutoka kwa mdhamini wetu bora kabisa Salis Virgin Coconut Oil. Amewapa zawadi ya fedha, zawadi ya mafuta. Ameona baada ya kupata nauli, baada ya kupata kung'aa kwa mafuta mazuri, je, amwache hivi hivi? Usitembee kifua wazi. Amekupa na tisheti. Una lipi la kuambia vijana huko nyumbani walipo?
Vijana waendelee kusoma dini,
Uendelee.
kushika dini yao ya Kiislamu, pamoja na kuangalia Kishki TV
Mzee wetu anasema shikeni dini ya Uislamu na muendelee kuangalia Kishki TV. Mfuko huu ni mali yako. Chukua mzee wangu. Sawa sawa, ruksa bana. Twende twende bana. Nakupa escort, una vitu vingi wewe. Au unasemaje? Vingi sio vingi?
vingi tu.
Kuna TV unaweza kuulizwa swali tu ukapewa zawadi yote.
Hamna.
Mafuta kujipaka, hela, nguo, kweli si kweli?
Kweli.
Haya. Mpenzi mtazamaji, asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Kwema kabisa.
Bana, naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Naitwa Abdul Kadri.
Abdul Qadir. Kipindi hewani ni Street Dawa, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu. Sawa? Mbona umesikia umeona raha bwana?
Sawa sawa. Ah, sawa, hamna kawaida tu.
Kawaida. Swali letu la leo linasema hivi.
Ndio ndio.
Salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asr ina adhana ngapi?
Na adhana mbili.
Watu wasije wakasema nimekudhulumu, nimekujibia. Nataka urudie ili anayetutazama apate kujua kwamba sijakusaidia kwenye majibu, umejibu wewe au unasemaje?
Mwenyewe. Kweli kabisa.
Narudia swali. Salatu al-asr, salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asri ina adhana ngapi? Sikiliza jibu kutoka kwa Abdul Karim.
Ina adhana mbili.
Sheikh wetu anasema ina adhana mbili. Bwana wewe umekosa. Umefanyaje? Njoo, ungana nami, njoo njoo bwana. Njoo kwa dada yetu hapa. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Hali yako?
Salama.
Naitwa Ismail Muhammad kutokea Kishki TV. Unaitwa nani dada?
Naitwa Somo Rajabu Juma.
Swaumu Rajabu.
Rajabu.
Kipindi hewani Street Dawa, maswali mtaani, unauliza swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu bila malipo.
Sawa.
Haulipii, elimu bure.
Sawa.
Swali letu la leo linasema salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asr ina adhana ngapi?
2.
Dada yetu Swaumu anasema salatu al-asr ina adhana.
Aye, sija, hebu rudia swali.
Nirudie swali. Kweli?
Kweli.
Swali linasema hivi, salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asr ina adhana ngapi?
1.
Una uhakika?
Ndio.
Bwana, una uhakika?
Ndio.
Amepata. Umesikia adhana ngapi?
Mmoja.
Takbir.
Sawa. Allahu Akbar.
Takbir.
Allahu Akbar.
Wewe umepata na mimi nimeahidi ukipata nakupa nini? Zawadi. Sasa naanza kukupa zawadi hivyo. Ni nyingi. Ya kwanza, fungua uangalie kuna nini. Mpenzi mtazamaji, taratibu anafungua zawadi yake. Kuna shilingi ngapi?
5,000.
Ulikuwa na mpango naye?
Hapana. Hapana.
Mungu mkubwa, umeona bwana?
Alhamdulillah.
Zawadi ya pili hiyo. Fungua. Aha. Imeandikwaje?
Coconut oil.
Juu hapa.
Salis.
Salis Virgin Coconut Oil. Hawa hizi zawadi zote zinatoka kwa mdhamini wetu bora ambaye ni Salis Virgin Coconut Oil. Baada ya kukupa fedha ukala ukashiba, akajua ukishashiba utaenda kuoga. Ukitoka kuoga unajipaka mafuta bora ya nazi kutoka wapi?
Salis.
Ili ngozi yako iendelee kufanyaje?
Kung'ara.
Ukishamaliza kuoga umejipaka mafuta, sio takiwa uvae, anakupa na t-shirt.
Asante.
Fungua uone ni t-shirt kweli. Zawadi nyingi, leta nikusaidie kushika. Leta nikushikie. Sasa moja nipe hela nikushikie. Fungua. Kishki TV hatuna longolongo. Kishki TV hatutani. Ifungue itandaze hivyo tuone mbele imeandikwaje. Mbele imeandikwaje dada yangu?
Maswali mtaani.
Imeandikwaje?
Maswali mtaani.
Jumla umepata zawadi ngapi?
3.
Zote mali yako, chukua.
Asante.
Haya, weka sasa. Bie Somo, wewe ukiwa ni mshindi wa pili hapa Msata, kama binti wa Kiislamu, una lipi la kuambia mabinti wanaokutazama, vijana na Waislamu wenzio hivi sasa duniani?
Napenda kuambia katika maswali, maswali ni ya kawaida kwa sababu maswali ni yale yale. Ukiwa kama Muislamu lazima ujue kama swala ya asubuhi, swala ya alfajiri, adhuhuri, alasiri na isha na swala ya magharibi. Unatakiwa upaswe kujua kama ina adhana ngapi, inaswalia raka ngapi, kila kitu.
Asante sana dada yetu, umemsikia maneno yake ya dhahabu, tuweze kuandika kwa wino pia wa dhahabu. Bwana, umesikia jibu?
Nimeshasikia.
Umeelimika?
Ni sana.
Elimu nimekupa bure, umelipia?
Bure kabisa.
Asante sana. Mpenzi mtazamaji, hivi huku unapoona naelekea ni upande wa stendi. Salamu alaykum.
Alaikum salaam, habari.
Vipi hali?
Safi blaza.
Kwema?
Kwema.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Naitwa Tolu Mnyama.
Tol?
Mnyama.
We Simba?
Ah, Yanga.
We Yanga? Sema unaitwa Mnyama.
Eh. Ah, naitwa Mnyama, yani jina yenyewe lilivyo.
Ndio jina lako kabisa Mnyama.
Eh, Mnyama ndo jina.
Haya bana, mpenzi mtazamaji, leo nimekutana na mnyama ambaye yupo stendi. Si ndio hivyo?
Eh, eh,
Hayupo kwenye hifadhi, yupo stendi.
eh.
Kama nilivyokujuza, kipindi Maswali Mtaani ndio kipo hewani kutokea Kishki TV. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu.
Eh.
Swali letu linasema hivi: salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asr ina adhana ngapi?
Hicho kipengele blaza.
Ndio jibu lake au
Hiyo yani
njoo bana toa bwana mnyama.
yule kule shehe, mambo ya shehe kule.
Wewe mwenyewe bana bwana toa.
Hata yule pale shehe mwenyewe.
Bwana Tolu unanikataa?
Shehe yule pale, shehe yule pale bwana.
Shekwa.
Mimi sikukataa shehe yule hapo mwenye mzuzu yule.
Basi ngoja nikupe jibu, njoo nikupe jibu. Ngoja
Eh, wewe bwana.
ngoja kwanza. Ngoja. Wewe umesema na kujaribu, wewe unasemaje?
Inakaa nne.
Swali letu umelisikia vizuri? Jibu lake.
Nimelisikiza vizuri. Inakaa nne.
Ndugu yetu anasema ina rakane. Bwana Tolu mnyama, ninaye yule mpaka nimpe jibu. Tolu mnyama, sijakupa jibu. Sheikh, njoo bana. Basi ngoja salamu alaykum mzee wangu.
Salamu.
Vipi hali?
Safi.
Salama.
Safi.
Simu umeanza kupiga muda au ulivyoniona?
Ndo napiga simu.
Basi sisi tunakusubiri. Mpenzi mtazamaji, baada ya kuniona ameshika simu na mimi naye mpaka kieleweke. Anaongea na simu.
Nani wa mwisho hapo?
Simu haijaita.
Peke yake hamna nyingine kutoa kina nani? Wakina Juma.
Tunamsubiri.
Ndio, baada ya Juma kuna mwingine.
Na mpenzi mtazamaji, kwa staili sioni dalili ya maongezi kukatika, lakini tutafanya uvumilivu. Tumetia kambi Msata na tunaye. Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi.
Vipi hali?
Safi shehe.
Naitwa Ismail Mohamed kutokea Kishki TV. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Habibu.
Habibu, jina kubwa hilo.
Ndio.
Stiki hatari kwa ulimi wako, unaweza kachoboa au uzoefu.
Haya, twende endelea.
Haya, swali letu la leo linasema hivi: salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asr ina adhana ngapi?
Saa 7, saa 10.
Saa 10. Sikiliza swali tena vizuri. Salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asr ina adhana ngapi mzee Habibu?
Bwana shehe, hilo swali mimi sijalielewa. Hebu uniulize tu swala ya dhuhuri inaswaliwa saa ngapi, alasiri inaswaliwa saa ngapi? Hiyo habari ya moja kidogo
Basi sikia, basi alasiri, adhuhuri ina adhana moja, alasiri ina adhana ngapi?
Yeah? Hebu adhuhuri
Salatu nakuambia sikio ni usikive. Salatu dhuhuri ina adhana moja, alasiri ina adhana ngapi?
ni moja nayo. Ni moja.
Una uhakika mzee Habibu?
Uhakika.
Mbona kama unaibiaibia?
Hapana, nipo vizuri kwa sababu hakuna swala mara zinazoswaliwa mara.
Takbir. Haya mnyama njoo msikie bana mzee Habibu ana takbir.
Allahu Akbar.
Bana umepata, angalia sasa kamera ushapata. Umepata.
Kuna nini kwani?
Zawadi, kwani nimekwambia ukipata unapata nini?
Nipatie hiyo zawadi yangu basi niweke
Tulia sasa. Zawadi ya kwanza. Chukua hiyo. Fungua mwenyewe. Fungua ili mnyama bwana Tolu mnyama aone. Yes, kakimbia. Fungua bana.
Bana mna mizigo kweli mwanangu.
Ato afanya ato aone.
Aonyeshe.
Utoa to. Ipo haipo?
Ipo. Ipo.
Bado kuna zawadi, chukua na hii. Fungua uone kuna nini. Imeandikwaje hiyo? Salis Virgin Coconut Oil. Geuza geuza. Hii hapa ndo mdhamini. Baada ya kupewa hela, unakula unashiba, unaenda kuoga, unajipaka mafuta mazuri ya nazi kutoka Salis kwa mdhamini wa kipindi. Ngozi imenyoka, kaona huyu asije akatoka kifua wazi, amekutwanga na t-shirt hii hapo. Fua angalia hiyo.
Mashallah.
Kakubali mwenyewe Mombasa ipo hiyo.
Afungua asije akasema fungua asije.
Yake. Saidia babangu.
Ngoja niweke langu mfukoni vizuri, wataniibia hawa.
Oya, avae kabisa.
Msikie tu hivi. Haya, vaa bana kabisa. Vaa kabisa.
Vaa kabisa baba.
Tulia basi, mbona nipelekeshe hili, nishatoa zawadi mimi.
Si ndio Mombasa baba?
Sema wewe nini?
Achana na wivu na usimpe hata 1000.
Huu upande wa pili, huu upande wa pili shehe.
Hii ushatoa humu. Vaa bana hiyo t-shirt yako. Acha wivu. Tunaomba ulinzi jamani. Bana takbir. Takbir.
Allahu Akbar.
Miraji ngoja sana ngoja. Hebu ngoja. Bwana soma hapa mbele pameandikwa.
Maswali mtaani.
Umekubali hujakubali?
Nimekubali.
Kishki TV wana jambo dogo au kubwa?
Kubwa.
Una lipi la kuambia vijana wa Kiislamu wanakutazama?
Yaani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema jambo la kwanza unapokuwa duniani hapa kwanza ni usome. Ina maana kusoma ndio uweze kuelewa dunia, mtume wako yukoje, Mungu yukoje, na kuelimisha dunia kwa ujumla ili waweze kuelewa kwamba Uislamu ni nini. Na
Naona mwanzo ulikuwa sasa hivi ndevu zimenawiri. Meno nje.
ngoja niende kwanza nikatafute fatashi.
Bana njoo. Njoo, asikuulize swali. Bana, wewe umelisikia swali? Si umelisikia swali? Swali ukulisikia?
Eh.
Si kweli bana. Umeona mzee wetu mzee Habibu kajichukulia zawadi zake ngapi?
Ya tatu siku zile.
Tatu, pesa, mafuta na t-shirt. Jambo hili ambalo linafanywa na Kishki TV unalizungumziaje?
Nazungumzia ni vizuri sana na Mwenyezi Mungu azidi kumweka.
Mpenzi mtazamaji, hapa tupo stendi ya Msata na kweli pamechangamka kweli kweli. Tuendelee kuingia ndani. Asalamu alaykum.
Niambie.
Vipi hali?
Fresh vipi?
Kwema?
Kwema kabisa mzee.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Naitwa Ramadhani.
Ramadhani, mlete ka chips kamoja nionje. Mpenzi mtazamaji, naonja natia baraka. Ili kama chips tamu kweli kweli hizi, Mpishi mwenyewe.
Mwenyewe bro. Mwenyewe.
Kipindi hewani Street Down, maswali mtaani. Unaulizwa swali, ukipata unapata zawadi, ukikosa unapewa elimu. Sawa bana?
Sawa.
Swali letu la leo linasema adhuhuri au salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asr ina adhana ngapi? Bana, umesikia swali unajitia busy sasa hivi.
Brother, kipengele kidogo.
Hicho unasema?
Yaani fikirie kidogo.
Unasema chips za mteja?
Hamna, sasa mtu chips. Sema ngoja kidogo kwanza.
Ufikirie. Naonja chips ya pili.
Sitamaliza sasa.
Anafikiria, anafikiria na mimi nafikiria zaidi. Aha, umeshafikiria?
Amesema nani na dhana ngapi?
Nimekuambia salatu dhuhuri ina adhana moja, salatu al-asr ina adhana ngapi? Bana, ukisikia swali tu unajifanya uko busy.
Busy kidogo. Sasa nipo kazini.
Mpenzi mtazamaji amesema nisubiri, nami nitamsubiri mpaka baadaye. Bana, asalamu alaykum.
Fresh.
Wewe bana unaniangusha. Washindi watatu wote wameondoka na zawadi, ingali wengine walitukimbia, lakini baada ya kuwang'ang'ania wamejikuta wamejibu, kumbe maswali yenyewe ni rahisi kabisa. Tumefikia tamati ya kipindi.
Kama kipindi kinavyojieleza, maswali mtaani, na hatimaye umeona zawadi ni rundo, maanake sio nyingi, ni rundo kweli kweli, kwani zawadi tatu kwa mtu mmoja ni nyingi. Shukurani za dhati ziende kwa mdhamini wetu kabisa, mdhamini bora si mwingine ni Salis Virgin Coconut Oil. Lakini shukurani zingine ziende kwako mtazamaji, na kipekee kabisa nitoe shukurani za dhati kwa watu wa Msata kwa ushirikiano wao. Juu yangu nakiona ni kibao Tanga, Moshi, Arusha, Chalinze. Safari ni Tanga. Watu wa Tanga kaeni tayari. Maswali Mtaani, kipindi kutoka Kishki TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad, sambamba nami ulikuwa naye kameraman wangu bora wa siku zote Yasin Boko. Wassalamu alaikum.
Salis ni wazalishaji na wasambazaji wa mafuta mwali ya nazi yanayofaa kwa watu wazima na watoto wachanga kwa matumizi mbalimbali kama vile kupaka kwenye ngozi na nywele. Yanapatikana kwenye maduka mbalimbali jijini Dar es Salaam na kote nchini katika ujazo tofauti kwa bei nafuu na rahisi. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0659195577 au 0743673057. Salis Virgin Coconut Oil kwa afya bora ya mwili wako. Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.